Nashukuru Mungu kwa opportunity ambayo umenipea.
Okay.
Na kwa wale wanijui, mimi naitwa Collins, Collins Etemesi ama Lukaye.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ama Luya.
Yeah.
I'm proud to be a Luya.
Yeah. Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Yes.
Yeah.
My entire growth has been in slum, Kibera, to be precise.
Yeah. Mm.
And where I was brought up by both parents, and they are the parents that actually they needed us to grow. Me and my we are just two, me and my younger brother, and through their struggle,
Okay. Yeah.
they at least try that they as per their level that we get education.
Mm.
And through that, actually, we went through high school and tukamaliza, then we advanced to other levels of education.
Okay. Mm.
So kutoka hapo,
Mm.
everybody took his journey.
Okay. Like kila mtu alianza kuexplore his way of life.
Mambo yake. Yes, ndugu yangu akachukua yake, mi nikachukua yangu.
Oh, nice. Mm. Yeah.
But by the time I was growing, that is now in form, let me say form 4, nilipenda sana reggae.
Mm. Mm. Okay.
Mimi ni mtu nilipenda reggae sana.
Yeah.
Na nikakaa nilikuwa nasikiza reggae, nikasema reggae lazima nikuwe DJ.
Yeah.
Ilikuwa ndani yangu.
Ni kitu tu ulikuwa na feel tu iko ndani yako.
Iko tu.
Yeah.
And from there actually,
Mm.
from that passion nikaamua kwamba now what do I do now? How do I get connection? Unajua previously nilikuwa nafanya hivyo, but hiyo DJ pia vile nilikuwa naitaka, nikaanza kuifanya tu locally.
Mm.
Tulikuwa tunaifanya tu mtaani.
Okay. Yeah.
Ku DJ events hapa, upate saa zingine tumeitwa kwa matanga, tumeenda ku DJ na
Yeah. Hizi disco matanga hizi za mtaa hizi.
back then hapo mtaani ukianza kuuliza watu mambo ya Scorpion Sound wanajua sana.
Mm. Yeah. Yeah.
So Scorpion jamaa alikuwa anaitwa Ochieng, tukatembea naye Kibera sana.
Yeah. Yeah.
Kwa posta ulikuwa unaona Ras Collo, mimi.
Yeah. Yeah.
So tulifanya Scorpion kwa matanga tukiwa na groups hapo, lakini kuna jamaa alikuwa anaitwa FBI na kina MC Waziri, wote tulikuwa nao pale, Marvelous,
Mm. Yeah. Yeah. Yeah, waziri namjua waziri kwanzia kitambo. Yeah.
Marvelous.
Yeah.
Ilikuwa crew ingine mzuri sana, tulikuwa tunatembea nao tukifanya fanya mashughuli pale Kibera na ikajulikana.
Yeah. Yeah, mkifanya mashughuli mtaa.
So siku experience na hiyo wakati tulikuwa tunafanya na CD, tulikuwa tunang'ang'ana, una ngoma ikitokea umeenda kwa cyber, umeenda umeban.
Okay. Mm. Mm. Okay. Naeka CD huko na yeah. Mm.
But now I advanced to another level. I went to academy, Homeboys, nikatrain DJ na nikapata certificate.
Okay. Mm. Yeah.
Yeah, I trained for 3 months, nikapata certificate, wakatupeleka kwa hizo ma orientation.
Well, yeah.
Homeboys ilikuwa place poa, we were trained na ama DJ kina DJ Andy, DJ Hassan, Baricho Road, exactly.
Hapo Baricho Road hapo hivyo. Yeah. Niliendanga huko once kitambo. Yeah.
So nikatoka sasa, niko hapo niko fiti.
Yeah.
Mi hata kwa academy walikuwa wanashangaa, huyu jamaa mbona anapenda tu kutrain na reggae, wakati wasee wana train na ma hip hop zilikuwa zina hit hiyo wakati, akina Ayo, sijui Chris Brown na nini hizo, kulikuwa na hiyo ka trend fulani, ka rhythm fulani, ma hip hop fulani zinakaa rhythm.
Yeah. Wanatrain hizi ngoma zingine. Yeah. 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 Hiyo time ya sijui ilikuwa si drill, drill imekuja baadaye. Ilikuwa hizi macrank hizo.
Royal, sijui Royal, Chris Brown, nakumbuka hizo masong, lakini unajua mimi sikuwa mtu wa hip hop, but mimi nilistick kwa reggae.
Yeah. Yeah.
So nikatrain, nikatoka hapo, nikakuja sasa tukaingia kwamba sasa Dex Entertainment.
Okay. Mm. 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 Yeah.
Dex Entertainment nikapatana na watu wengine wanajiita Royal Sound.
Royal Sound Entertainment.
Royal Sound Entertainment.
Kina Walter.
Walter, Small Axe.
Bushman. Small Axe, yeah.
Wanajiitanga Small Axe.
Kumbuka hiyo time. So, nini? Nakumbuka tukimeet na wewe the first time kwa Danville, si ndio?
Danville.
Kwa Danville ndio tulijuananga, si ndio?
Ndio.
So hiyo time ilipata ka ushatoka academy.
Nikiwa kwa Danville
Oh, ulikuwa ushatoka academy Homeboys ama?
bado.
Hauko umeenda Homeboys?
By the way, unaona nikiwa kwa Danville, nilikuwa bado, I think nilikuwa bado napangilia kuingia kwa nilikuwa tu within, okay, nilikuwa naingia kwa pale kwa Danville nilikuwa nafanya na bado unapata nilikuwa napata nafasi ya kwenda kutrain.
Ah. Oh. Mm. Eh.
So ilikuwa tu within that period.
Oh. Oh, so ulikuwanga hapo kwa Danville, alafu bado unaenda nini? Kuna time una make time for classes.
Kwenda kufanya class juu kwa Danville sasa unajua pia nilikuwa na hiyo ilikuwa works.
Oh, yeah. Mm. Eh.
Danville alikuwa sonko wangu.
Yeah, iko sawa. Eh.
So nikawa niko hapo ndo tukaanza kumashughuli na wewe pale.
Yeah. Yeah.
Ukaanza kuniintroduce kwa wale watu ulikuwa unajua kwa wengine.
Eh, wale ile time tulimeeting hiyo time.
Hata nakumbuka tukifanya reggae na wewe pale Annex, mimi nikiwa MC.
Eh, mi ni kidj.
Okay, DJ.
Eh, nakumbuka hiyo time, unajua Walter ndiye alini approach. Hiyo time nikiwa nini? Nikiwa ilikuwa hapo kwa Ronnie Boy.
Ronnie Boy. Yes.
Ronnie Boy hii sound ya kina Saimo hiyo. Eh, sasa nilikuwa hapo. Then nakumbuka Walter akinitumia message, ni aje unaweza, nimesikia sikia mix yako, unaweza kama mix hapa hivi na unaweza kuja na MC moja. Nikamwambia actually tuko ma DJ wawili. So tunaweza kuja si ma DJ.
What?
Akasema sawa. Kwa hivyo niwaeke kwa posta, nikamwambia tuweke kwa posta, akaunda posta nini nini. Ndio hiyo time nikikwambia kuna nini huko West, club ingine huko West na sound inaitwa Roll.
Twende.
Yeah.
Nikakwambia tuende. Yeah. Mm.
Fox hayuko.
So wakati
Mm.
tukakutana ndio hiyo tukaenda na nikaanzia hapo.
Mm. Oh, yeah.
Ukacheza, nikajaribu kuweka. By the way mimi nilikuwa hata na unajua umetoka academy lakini environment sasa ya club vizuri hujapatana nayo.
Eh.
Alafu sasa nimeanza kidogo nika, by the way the first days nilikuwa na uoga kidogo, lakini nikakuja nika capture na nikacheza na ndio hivyo ndio sasa nikaingia kwamba DJ sasa nikakuwa nimeshika.
Mm. Eh. Uka catch up vizuri. Mm.
Nikacheza reggae hiyo side za Annex sana huko.
Eh.
Na jamaa tukazunguka na tukaenda West R&B pale.
Club R&B hapo West.
West siku hizi sijui ilifungwa.
Walichange hiyo club. Eh, alafu Kabete House of Reggae.
Kabete. Yaani, ilishika hapo.
Eh, Kabete sasa ndio reggae ilishika. Mm.
Hapo ulikuwa unasikia so hiyo kwanza hiyo Kabete niko na history nayo.
Mm. Eh.
Sababu hiyo Kabete, life yangu ya transition I think ilianza nikiwa hapo Kabete.
Mm. Ilianza ukiwa Kabete.
Transition yangu.
Eh.
Transition yangu ilianza nikiwa hapo Kabete.
Mm.
Kuna time nikimix, nikakuwa mimi nilikuwa na mix na unajua unaona watu vile wanakaa club, kila kitu inafanyika.
Mm. Mm. Eh, by the way. Alafu ile club ilikuwa ni club wasee wanajua reggae.
Wanajua reggae.
Eh. So huwezi cheza tu mziki ovyo ovyo.
Huwezi cheza ovyo ovyo.
Eh.
Sasa nilikuwa nimeingiana nao hivi.
Eh, eh.
Hata nakumbuka siku fulani kulikuwa na event ilikuwa Kibera.
Mm.
Hapo pale siku hizo wametengeneza nyumba sijui ni za serikali ama ni nyumba hapa palikuwa
Hizo nini? Affordable housing ama? Ama hizo za reli?
hapa kwa stage hapa. Kwa hii stage tu ya Olympic, hizi nyumba ghorofa hapa.
Eh.
Kitambo kulikuwanga na watu walikuwa na train karate hapa.
Oh, hizo ni za reli. Za reli. Eh, hizo ni za reli. Hizo nyumba.
Sikulonga na event yenye kina DJ Miata na walikuwa wanaweka hapo na hiyo sound yao.
Yeah, nakumbuka hiyo time, yeah.
Sijui sasa hiyo wakati
Hii club hii siku hizi ilikuwa club but sasa ni church.
ni saizi ni hapo ndani ni church.
Ilikuwanga ni
Ilikuwa mali ya karate.
sina, hii jina ndio imenipotelea. Hii jina hiyo place.
Nakumbuka tu mimi najuanga tu ilikuwa watu wana train karate.
Karate.
Siku hizi ni residential ziliundwa, watu wanaishi hapo.
Hizo ni nyumba za reli. Eh, the Kenya Railways.
So nakumbuka tu event ya kwanza ikiwa hapo under Eurosound, kina Opembe na Remi.
Mm. Eh, eh.
Remi akaniambia leo ukuje mcheze na hiyo poster ilikuwa ni mimi, ilikuwa na huyo Remi, ilikuwa na Mitch, na ilikuwa na Miatan.
Mrege. Yeah. Mm. Eh. Yeah.
Unajua wale ma DJ? Okay, mimi Etemesi ama Collins ama Ras Collo, sikuwa nimejulikana mtaa sana ati kama DJ ya reggae huko nje.
Au sahi. Mm. Wewe unajua ulikuwa unajulikana nje. Nje ulikuwa unajulikana sana.
Lakini hapa Miata na Mitch akina Okonko hao.
But mtasa ilikuwa kina Miatan, kina Mitch, Okonko, yeah.
So Ras Collo, I think watu walikuwa eager kutafuta kujua anacheza aje reggae.
Ras Collo ni nani? Yeah.
Sasa wasee waka na Opembe akaniambia utaanzisha reggae.
Yeah.
Wewe utakuwa unasikianga early hours.
Ali Hours.
Na mimi nikakubali.
Nakumbuka, yeah. Mm. Mm.
Nikaenda nikaset. Sasa wale wasee rauka nikafika hapo sijui ilikuwa saa 1 ama saa 2 tumeanza.
Yeah. Yeah. Mm.
Anza reggae yangu slow motion tu, slow motion tu, slow motion tu. Mimi hata sijafika BPM, naweza sema ngapi? Sijagonga hata BPM ya hata 70 kumehit.
Yeah.
Wase wamejaa.
Yani watu sasa reggae imeingia, imeingiana.
Imeingia.
Msana kama mtu ananipea do.
Eh.
Pia manzo nacheza reggae hatujaisikia hapa. Nilipata pesa.
Eh.
Sasa hizo nikaona wale ma DJ ma big fish wameanza kubabaika.
Wanashangaa huu msee anacheza reggae gani hizi.
Huyu jamaa, huyu jamaa ni mga.
Yeah.
Anyway, sikukaa sana.
Eh.
Sijui nani alikuja next aka. Kuna DJ alikuja akaona tu sasa, anaona ni time yake, ground ishakuwa sawa.
Eh. Eh.
Kamuondokea.
Mm.
Eh?
By the time kulikuwa na difference.
Eh.
By the hiyo transition ilikuwaje? Unajua mi haujai kaa chini ukaniambia nini ili happen. Nakumbuka Walter akiniuliza. Walter alinitumianga message akaniuliza, Ras Collo ako poa? Nikamwambia yako poa. Na shida ni gani? Unaweza kaa tu naye chini muulize shida ni gani, kama ni kitu tunaweza tatua. Nikamwambia hata mi sielewi. Hata mi sijui, hatujakaa naye chini tukaongea. Hivyo tu ndio vile nilimjibu.
Yeah. So transition yangu
So hiyo transition unajua ilikuwa abrupt sana. In fact mimi ilinipata off guard.
Walipata off guard.
Ukiniambia sasa umeacha na reggae, nilikuwa what? Kweli?
Man.
So ilikuwa ajabu share.
First experience hii, by the time nilikuwa naenda reggae hizo Saturday, Sunday nilikuwa naenda church, especially youth session kwa kanisa.
Mm. Oh. Yeah.
Na hiyo asubuhi tunaenda, unajua ukishatoka reggae bado unaenda church, hata uko na usingizi, hangover tu.
Mm. Yeah, uko na usingizi hangover nini?
Uko tu na hangover naingia. So tulikuwa tunafunzwa, unajua church yetu wao wanaandika kwa blackboard, mwalimu anafunza akichora, akiandika, akiexplain.
Yeah. Yeah.
Alafu time alikuwa anauliza swali, "Are you sure you are saved?
Mm.
Are you sure you are saved?"
Yeah.
So matime alikuwa anafunza vitu fulani, nilikuwa naona ni kama zini mimi tu.
Unasikia nikaa ni wewe anakuta, nikaa mtu ashamchapia story yako, sasa anakuja tu kuku.
Anani address tu.
Eh.
So na nikiingia pia kulikuwanga na zile midweek services za jioni jioni.
Yeah.
Nilikuwa nikitoka job naingia hizo services.
So ulikuwa una attend hizo ma services pia.
So napata nikitoka hizo services, ile distance ya kutoka home, ni kutoka church nikienda home, nilikuwa najiuliza maswali.
Okay. Mm.
I used to ask myself a lot of questions. Am I really saved?
Yeah.
Am I really saved?
What am I doing?
Why am I going to church?
What am I doing? Yeah. And at the same time you are in the club, at the same time you are playing music.
And so I had a first attempt to quit reggae, and actually I did it, the first attempt.
Yeah.
Hii nayo nilijiambia tu kwa akili yangu, with my mind, ni kwamba sasa siendi I'm quitting.
Yeah. I'm quitting this thing. Yeah.
Na I remember making a post kwa Facebook, the first attempt.
Yeah, about it. I read that post. I think that was the only post I read about it. Yeah.
So
Niliread nikasema, oh. But nakumbuka siku respond. But I think the same post ndio Walter alisoma.
Alisoma.
Hiyo ndio ilifanya Walter ka reach out. Yeah.
So what happened after that?
Mm.
Now unajua, because it was out of my mind na nini, nikajipata kwamba sasa nimeendaenda church, but reggae bado ina ring ndani mwa hizo mareggae zilikuwa, mi nilikuwa na playlist kwa kichwa.
Mm. Mm. Yeah. Iko ndani.
I remember hata mtu alikuwa anaweza kutana na mimi amesikiza mix, naambia, "Ras Collo, hii mix, hii wimbo iko hapa ndani, nani ameimba?"
Mm. Mm. Yeah.
Namwambia wimbo ni mse fulani na title ndio iende utafute.
Unamwambia hii wimbo ni ya nani? Yeah. Na iko kwa album fulani. Yeah.
Na hiyo labda tukitaka kucheza unacheza na BPM fulani.
Yeah.
Zilikuwa ni vitu ziko tu ndani ya
Ziko kwa akili already. Yeah.
So nilikuwa bado group ya WhatsApp ya Royal Sound.
Yeah, Royal Sounds, yeah. Mm.
Jamana, na kuna jamaa fulani best yangu hapo alikuwa pia ananitumia ma screenshot. Watu wanasema Ras Collo ule ni mbaya nini na nini, ananitumia zile ma screenshot na nini na vile vitu zingine wamediscuss tu kando kando.
Yeah. Nakumbuka Tao pia watu wakianza kuuliza the same question. Yeah. Kulikuwa na hii group ya kina Siv Siv, hao walikuwa wanajiitanga Nutty Brothers Africa. Nakumbuka Siv Siv akiniuliza, kuna boy fulani anaitwa Ras Collo. Nilimesikia sikia story yake nikiwa kwa Admiral. Nakumbuka Admiral akicheza Terminal 2.
Admiral.
Akaniambia alikuwa kwa Admiral, akasikia kuna boy fulani anacheza huko West, anachezanga kabeti anaitwa Ras Collo. Ati unaweza kuwa unamjua? Nikamwambia yeye ni msee wangu namjua, ni wa mtaa. Ati si unaweza organize mkuje na hivi tao day moja. Nikamwambia nitaongea naye. So I think ilikuwa before niongee na wewe ndio nikaona post kwa Facebook.
Uko na post. Uka.
So siku getting back. Sikumwambia, nilinyamaza tu. Yeah.
So Since nilikuwa nime decide by my mind, nilijipata nimerudi tena kwa reggae.
Kwa reggae.
So tukaongea na Walter. Walter akanipea terms zake, akaniambia ulipotea na umerudi.
Yeah.
Tukaanza tena job.
Job.
Nika DJ, nika DJ, nika DJ, nika DJ. Na nakumbuka at some point nikapata, nilikuwa nakunywa, wakileta Guinness nakunywa.
Yeah.
So kuna siku nimekunywa na niko kwa nyumba asubuhi, sasa nimerudi.
Yeah.
Wife wangu sasa mwenye nimeoa kama bado na date, akakuja akapata tunaongea na akasikia hiyo harufu na hapendi.
Anasikia harufu ya pombe. Yeah.
Ikakuwa ni noma, ikakuwa ni kesi.
Yeah.
Tukakaa na, in fact hata tulikaa na wazazi kutatua hiyo kitu.
Oh,
Unajua hata mimi unajua, especially mama yangu hakutarajia kwamba naweza fanya nini na kunywa.
unaweza kunywa. Na by the way, unajua watu kidogo walikuwa okay, mi nilikuwa najua obvious juu mi nilikuwa na spend time na wewe. Mi nilikuwa najua watu kidogo walikuwa najua unakunywa, watu kidogo sana.
Watu wako wanajua. Kidogo sana. So ilikuwa ni issue.
Yeah.
So nikaona mama ananiongelesha and the tears were almost coming. Ni ile tu alishikilia.
Almost analia.
She didn't like to see or to hear that his child is taking alcohol.
Yeah.
So from there I decided, no, I will not take alcohol. Let me just go and DJ, but I will not take alcohol.
Alcohol, yeah.
So watu wakashangaa, huyu kijana round hii ana DJ aje reggae na hakunywi pombe.
Ana DJ na kunywa. Na vile si umbaia nini nini.
So walikuwa na expect Ras Collo msee wa marasta, msee mwingine vile mrasta anakuanga tu, but ilikuwa ni tofauti sana, ilikuwa ni tofauti sana.
Yeah.
And hivyo ndo journey ilikuwa. Sasa nilikuwa nikiingia club na nikakuja nikajiuliza, nikaona jamaa fulani buda tu na ako na kadem kado
Yeah. Kidogo.
nacheza, na nikajiuliza sasa huyu buda amekaa club na kadem na huyu mtoto atapeane pesa ni waende tena, alafu mi nilipwe.
Na huu mtoto. Ulipwe.
Swali nilijiuliza nikiwa tu hapo. Sasa nadhani I think sense yangu ilikuwa, sijui niseme sense ilikuwa inarudi ama nini, but nilikuwa najiuliza maswali.
Ni kama sasa unaanza kuquestion vitu unafanya.
So kwa church nayo pastor, nikiwa tu bado nikiattend, pastor akasema kama uko sure na salvation, kwa sababu hii kitu alirudia mara kadhaa kwa congregation na nini, unaweza kuja unione personal, juu labda hapo unaweza ogopa we create time ukuje unitafute personal niambie yenyewe uko sure na salvation yako.
Kusema. Uniambie.
Nili create time na nilijipata mimi na a certain lady, tulikuwa wawili, wenye hatukuwa sure.
Mkaenda. Yeah. So wewe ulikuwa na feel ni kama pastor na kuongelea, probably ye pia depending na kitu alikuwa anaenda through, alikuwa na feel ni kama pastor na muongelea.
Ilikuwa anamwongelea.
Yeah.
And I think that is the better side of the word of God. And if you want to enjoy the word of God, the moment you step into the church, when a preacher is preaching, don't bring the mind that this word should, there is a certain person who could be listening to this word.
Yeah. Yeah.
This word should be addressing directly to me.
Yeah.
So unaendanga ni mimi. So naendea ati si Steve angekuwa hapa akuwa anasikia vile chenye pastor anasema.
Ni mimi anaka.
Hapana.
Unajua,
Ule Steve mwenye hayuko haimfai saa hizo, inafaa wewe mwenye uko hapa.
Wewe mwenye uko hapo.
So nilichukulia hivyo na nikaenda. Mchungaji akachukua nafasi akanifungulia vitabu First Corinthians, hizo za Corinthians and the book of Romans, akani educate about now salvation, na nikakuja kupata na and I confessed.
Yeah. Uka. Oh.
Now I confessed, that is according to Romans chapter 10 verse 9, that if you confess that Jesus is Lord and that he was raised from death, you will be saved. And that is how my journey started. I felt something in me.
Yeah.
Wachana ile, si nilikwambia kuna ile ya kwanza niliamua by my mind kuquit.
Ile uliamua tu wewe umequit, alafu tena ukaibidi umerudi.
But hii sasa after hiyo kunifunza and I got that conviction and I confessed now, I felt something, nguvu mpya tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
I felt tu sasa niko tofauti by the way, and that is how I nilienda silent mambo ya reggae na until now,
Yeah. Yeah. Now.
until now. So nika quit reggae, nikachukua laptop, nika delete kila kitu yenye nafaa reggae, yenye na anything that is reggae music na nini. Nilikuwa na muziki mingi, muziki mingi.
Nakumbuka ulikuwa na collection.
I deleted everything.
Nakumbuka ulikuwa na collection. Nakumbuka tuki nini, ulikuwa almost na zile collection hata Ronnie Boy alikuwa naye yote.
Alikuwa nazo.
Ulikuwa na collection ya nani?
Nilikuwa muziki ni Nilikuwa napiga muziki zingine hata sijui akina Senzo.
Ulikuwa na collection.
Kuna ngoma watu wanajuanga tu Nothing But Prayer ya Senzo, lakini nilikuwa naweza kupigia Senzo zingine hata hujui kama ni Senzo aliimba.
Yeah.
So nilidelete kila kitu kwa sababu I needed now to To start a new journey.
A fresh start.
And I did. My aim was to wipe or get anything that will remind me of the past.
Of the past. Yeah.
So that was my first step kutoa hizo stories za na nikaanzia pa.
Yeah. Yeah.
And the funny thing, so sina kazi sasa, hiyo reggae ndo nilikuwa nategemea, but nikajiambia I need to try God.
Yeah. Oh.
Mungu anapea msee opportunities, ndio, na pia yeye ndiye anabariki mtu.
Yeah.
So I'm quitting na kuna mtoi inafaa kule, kuna wife na kuna nyumba inafaa, na nikasema hapana, nao Mungu anipee kazi. And nikaamua kwamba I need a job that will enable me to serve God, sio ile itakuwa inanifungia.
Yeah. Itakufungia.
Na from there nikaanza kutafuta tafuta job, anza kutafuta tafuta job. Nakumbuka nikipata kazi fulani, kuna jamaa tu aliniconnect na hiyo job ilikuwa ya usoja.
Yeah.
Wakatufanyia orientation. Nikauliza huyu jamaa, naweza hii usoja tu ya ochi tu kawaida.
Kwa polisi ama jeshi? Oh, yeah, oji. Ah, wow.
Nikauliza jamaa, naweza patanga nafasi ya kwenda, naweza pata nafasi ya kuingia church? Is there opportunity for me to be going to church every Sunday?
Every Sunday.
And the person told me no, na offs are there, but utazipata ziko mid katikati ya wiki.
You have to be at throat. Oh.
Maybe alisema, jua alisema Fridays ama Thursday.
Upata off yako ni Thursday ama Friday.
Thursday and Friday. I saw that thing as an hindrance. Hiyo vile nilitoka tu kwa hiyo room hiyo orientation, I went, I never came back. Na walikuwa washajaribu kutuambia pali assignments.
Ah.
I never went.
Yeah.
Nikasema I cannot go to that job. I need a job that will enable me to serve God, to grow.
To serve God, to grow. Yeah.
Nikakuja tena nikapata ingine, nikafanya caretaker kwa certain estate tu hapa Ngumo. Nikafanya, okay, ilikuwa pia flexible, ilikuwa naenda church jioni na weekends pia hiyo niko ikawa iko lakini hiyo job nilifanya mwezi one month, na nikakuja nikagundua that person, mtu mwenye alikuwa pale, it is a certain person ambaye pia yeye na Mungu ni kama maji na
Yeah. One month. Yeah. Yeah. Hawapatani.
because mimi I used by the sasa hiyo time ndo nimeingia, I pray everything.
Yeah.
Nikiingia kwa environment ya job, I pray, I pray, I pray.
You pray.
So hatukupatana, it was two forces.
So anaanza kuwa irritated na
They were two. Alinipea tu pesa na akaniambia, "Usikuje next month."
Ah.
Hivyo ndivyo nilifanya nikaikaishi. So from there tena another journey, nikasasa kazi kwa anyway, nikaingia Shofco, nikafanya training za employability na nini, and from there pia nikapata connection nyingine, internship Tao.
Yeah. Okay.
So hapo Tao ndo nikafanya kwa muda until corona ikaingia.
Ikakuja.
Na the funny thing, watu wa Homeboys kuna a certain lady alinicall Homeboys.
From Homeboys. Yeah.
Na unajua nishaokoka.
Yeah.
Akaniambia tunataka mtu wa kufunza academy.
Oh.
Mi nilikuwa nimeapply job huko, nilikuwa nasema nataka kuwa mwalimu wa kufunza watu DJ.
Oh. Yeah. Oh, DJ, yeah.
Nilikuwa nimeapply, lakini sasa walinipata at a wrong day.
At the wrong time. Yeah.
Nilienda nikamsikiza, akaniambia, na nikapata mshahara na quote ni mshahara mzuri hata compare kwa ile nafanya internship.
Yeah.
Sijui naweza sema ilikuwa times 3.
Oh, yeah, ilikuwa poa.
Ilikuwa pesa times 3.
Yeah.
Nikiangalia pesa napata internship hata iko inafika by the way 10K.
Yeah.
Na ule sasa ule madam amequote pesa, akasema this will be your salary. Tumekutana na yeye leo, ananiambia kesho nipe feedback.
Wow. Yeah.
Nikaenda ilinisumbua hiyo siku, ilinisumbua.
Yeah. Hukushare na wife.
Ilinisumbua sana. Sikuwahi share na wife. Ilinisumbua sana. Nikaenda hiyo evening session yetu ya church, hiyo ilikuwa, I think ilikuwa kitu kama Tuesday.
Yeah.
Tukaingia church,
Yeah.
nikajaribu kushare na my pastor mwenye alinimentor kwa salvation, akaniambia, for you to grow, if you have rejected something,
Yeah, you need to have rejected it completely.
you don't again associate with it in any manner.
Yeah.
Na nikapata nguvu na nikamwambia. So nikasema I will not look at the money, but najua kwamba God will provide, will come.
Something better will come. Yeah.
Na nikamwambia no, currently siwezi.
Okay.
Hivyo ndo I just nilitumia tu madam a text, I cannot. Hivyo tu. So corona comes, And things happen. Hiyo kazi ya tao ikaisha kwa sababu it was about meeting people na watu wako sasa no meeting people, social distance, shughuli zetu zikakuwa paralyzed.
Sasa hiyo pia wameweka social distance and all that nini. Yeah.
And from there karudi mtaani.
Mm.
Yeah, karudi mtaani sasa kubangaiza bangaiza tu mtaani, niko tu.
Yeah. Mm.
And I thank God because of my wife. She's very supportive. Eh?
Yeah.
Yeah, she's very supportive.
Yeah.
And I think by the fact that you have mentioned about values, she's one of the lady that was brought up with the values of home.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na alinishikilia within that period mpaka ikakuwa kwamba sasa now hauna kazi, lakini the little that I'll be getting itakuwa ni hivyo tuna grow nayo.
No. Mm. Yeah. Yeah. But that's a good point because that is also something that I wanted us to touch on. Unapatanga most homes, or let me say most families, when a man loses the job, ana job anymore, unapatanga now something is missing, like kuna ka backbone kame crack. Yeah. And unapata sasa there's a high possibility that maybe the lady anaanza kumove away, anaona so this is not the man I can be with anymore. Yeah. This guy cannot support the family, cannot do this, cannot do that. How do we approach this as men and as a man, as a head of the family? How are we supposed to approach this?
I think such occurrences, as per my experience, I'll say that when you start seeing such behaviors on a lady,
Mm.
it all depends on the brought up system, how she was brought up, eh?
Okay.
And the life that she has seen her parents go through, and again what she wants. Eh?
Yeah.
But as a man, when you find yourself in such a situation, anyway, a man has just to be a man.
Yeah.
A man you need to be a man. Mimi siku relent.
Yeah, that change.
I just went ahead to try to look for something.
Mm. Yeah.
And I remember within that period kulikuwa na NYS. I joined NYS ya kuclean mtaani.
Yeah. Okay.
I cleaned mtaani pale.
Yeah. Yeah.
And I remember even lecturing some young men pale during a break, telling them, "Do you know what you are doing but at this point is not good.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnataka msimamiwe ndio mkiona ule msee anakaa ndio mnajifanya mko busy sana mnafanya kazi."
Mm. Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa ina happen. Eh?
Mm.
But I used to challenge them ya kwamba by the time you're stepping outside, you're going to work.
To work, yeah.
Eh, mbona ukuje wanasema ati unauma nyoso ama unafanya nini?
Mm. Yeah.
Their language, hiyo language, unapiga nyoso, sijui unafanya nini.
Yeah. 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 Mm.
It is not encouraging. It is not encouraging.
Yeah.
Nikamwambia, "Clean this place as if you're cleaning your area."
Yeah.
Mi nilikuwa nafanya roho, by the way nilikuwa nafanya roho moja.
Nafanya tu na roho moja.
Sikuwa nataka nikuwe supervised.
Yeah.
Nimekaa, nimetoka na reki yangu, nimevaa gumboot, naenda kufusa usafi.
Eh, unaenda usafi. Naifanya vile inafaa ifanywe.
Na something happened.
Mm.
Hiyo wiki niliwaongelesha, the following week nikaitwa kazi yenye nafanya saa hizi.
Eh. Oh.
Niliona ni kama promotion.
Ilikuwa ni ka promotion hivi. Yeah.
Kapigiwa tu simu.
Mm.
Ambiwa, "Collins, uko wapi?
Mm. We need, yeah.
Kuja ka without interview."
Kazi. Yeah.
Sikufanyiwa interview. Juu nilikuwanga nimeapply lakini zikuanga zaenda through.
Yeah. Oh.
So ladies,
Mm.
unajua, let me say about now we kitu tunaweza something maybe watu hawaelewi ni ya kwamba the life, let me say just generally the life of marriage, the initial the bearer ama mtu ambaye anafanya marriage ina grow, it's God.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
And that's why you see ya kwamba it started in the Garden of Eden, the Garden of Eden, Adam and Eve.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
And when Adam saw the lady, she commented akasema, "Now this is the rib of my rib, one of my kind."
Yeah.
She was proud of that.
Yeah.
Na akaja kwamba now I will not be alone. The word alone, unajua, if you separate that word alone, In other times utapata inasema all in one, alone, all in.
Yeah. Mm. Yeah. All in one.
So Adam was all in.
One.
She could do all things, everything, all in one.
Everything.
But now one rib was removed to create a helper.
Yeah.
Unajua the concept of an helper, what does an helper come? A helper comes when you have set strategies, when you have something that is running. She's just coming to bring some energy, to advise you and to give you some certain direction.
Yeah, true. Yeah.
That is the work of an helper. But wanaume siku hizi wanataka hao ndio wanabehave kama hao
Hao ndio kila kitu.
ndio nitasemaje, wanaachia helper kufanya kila kitu.
Yeah.
She's an helper, lakini mwanaume unamwachi. So ladies feel frustrated.
Yeah. So there are two points nataka tujaribu kuongelea hapa.
Yes. Okay.
The first point is ile time a man amerudi chini, job imeisha, nini nini, umerudi zero, unajaribu ku build up again, unajaribu ku rise again. Unajua most people hawajuangi vile wa bounce back, especially kama ulikuwa unafanya kazi unalipwa vizuri, ulikuwa uko able to provide for the family, walikuwa wanaishi life, umewaeka kwa life fulani, then all of a sudden everything imeisha and now you are starting to rebuild again. Most people lose it. Hapa ndo unapatanga depression inaingia, stress nini, mtu sasa anaanza kufikiria about harming himself and all that. Yeah. What do you think should be done and how can men catch up again and rebuild again? Tunaweza iangalia first in a religious biblical way and maybe to that man who is not that into faith, na pia maybe ako down, ako broken, how can they rebuild again?
Into faith, eh? Well, okay. In such a situation, I think you need just to accept. First of all, accept ya kwamba it has happened. Live with the reality. So when you live with the reality is when you start now diagnosing the problem. You know the sickness. Because now huwezi anza kudiagnose ama kutibu ugonjwa ule hujui.
Ugonjwa ile bado hujui.
Hujui. Now you know that I don't have a job and previously this was my lifestyle. I could eat three meals a day.
Now you can't even afford a meal.
You can't even afford a meal, or it is just by chance ama by luck ya kwamba now you are eating, eh?
Yeah. Yeah.
You need to come to the reality. Na hizi reality ndio unapata watu wanahepa sana, because sometimes mimi hata imenihappenia and we could sit down and talk, tufanye nini, what can we eliminate na tushike gani.
Yeah, true.
So look at the expenses, look at the things that you can now cut down. Yeah. Kuna vitu zingine now it's not a must you do with them. You just need to remove na kuzitoa tu katika program yako.
To see what can work, what cannot work.
And hata kama tuseme ni nyumba, house, hii nyumba hii, unajua sometimes watu, it's just ni vile tu watu huogopa that shame, but itakubidi hata kama ni nyumba, you look at the rent, unaona kwamba now, hey, hii rent, I cannot manage this rent. Look at a place, try to vacate to a place that you will manage, because you are now trying to balance things in that area. So after kujaribu kuona kwamba sasa now naweza nipate nyumba and then the food, watu wako, address the situation to your people. Let your wife understand the situation on the ground, eh? Na najua these things sometimes they become unbelievable. Unapata zingine wife anakosa kuamini kwa sababu inafaa wife akujua zamani wakati uko na pesa, inafaa ajue. A good wife, I'm talking about good ladies with vision. Usimfiche wakati
Unamwambia sahii situation iko hivi, sahii situation iko hivi.
iko hivi, iko hivi na a good lady will understand. Na this, how do you create a good lady? Unajua ile wakati tunapata mshahara, some men, not all, some men wanataka hiyo pesa au ndio tena ndio wanataka, yani as in, they are not submitting the money.
Wanaanza ku wa control. So ni kama anaanza ku move away from ile vision focus alikuwa nayo.
Hawatoi pesa and ana Anauliza, atakuwa anauliza kwamba nini inahitajika au mboga, anatoa 100.
Eh.
So unapea wife 100, enda anunue nini hakuna.
Yes. Ayana nunue mboga. Na hiyo ni umeachia hapo. Eh.
Ati sometimes unafaa upe tu wife, just give your lady money,
Ah. Yeah. Ajipange nayo.
ajipange nayo. Ndio the moment you don't have, atajua kwamba sa round ya ana.
Saina yana. Mm.
Lakini wewe unaronga 100 nini, hata ukimwambia hauna hata amini, ataona huyu jamaa ananichezea.
Hata amini. Eh. Tajua huyu ni mwongo.
So it all starts from huko tu nyuma. Wewe wakati ulikuwa nayo, how are you behaving?
Yeah.
Na wakati hauna, well, the lady believe that actually you don't have, eh?
Eh.
Unaona? So hiyo ndio inapea pia wanaume stress sana ku bounce back, kwa sababu hakuwa pia transparent sana na lifestyle yake ya financial lifestyle kwa spouse wake.
Lifestyle yake. Yeah.